Kampuni ya simu za mkononi ya Tigo imewataka wateja wake kujitokeza kusajili laini zao za simu kupitia mfumo mpya wa usajili kwa njia ya alama za vidole. Akizungumza wakati wa zoezi hilo lililofanyika katika mji wa kiserikali wa Mtumba mjini Dodoma, meneja masoko na biashara wa Tigo kanda ya Kaskazini Bwana Saitoti Naikara amesema usajili huo mpya pamoja na mambo mengine utasaidia kutatua changamoto za uhalifu unaofanywa kwa njia ya simu.
Inazuia ule uhalifu wa kutumia mtandao, kwa sababu kila mtu atakuwa na rekodi yake specifically ya kidole kwenye system. Kwa hiyo hata mtu akifanya tendo lolote ile la kiuhalifu inakuwa ni rahisi sana kupata rekodi zake na kumkamata, afu sheria ikachukua mkondo wake. Rai yangu ni kuwasihi wananchi sehemu popote pale walipo wajitahidi kupata vitambulisho vya NIDA kwa sababu ni ndio kigezo kikubwa sana ambacho tunakitumia kwenye kusajili kwa hizi alama za vidole. Lakini pia anapoenda kwenye ofisi zetu au tunapoenda kwenye hizi taasisi, basi awe na kile kitambulisho cha NIDA pamoja na ile simu husika ambayo anaenda kuisajili.
Kumetokea uharibifu hapa na pale, watu kutumia vibaya mitandao kwa kuwa na SIM card tofauti na zimetumia vitambulisho tofauti kwa wakati tofauti, kiasi kwamba wengine wanaovitumia hivyo kwa uhalifu wanaweza wakafanya hivyo kwa kutupa na wakati mwingine vitambulisho vya kugushi. Lakini kwa wakati huu serikali imeona kwamba ni vizuri sasa ikahusisha usajili kwa kutumia alama za vidole ambavyo havifanani, na unaweza ukajua kwa hakika kwamba simu fulani ni ya mtu fulani na hata kuwa nayo mtu mwingine.